Nimkaribishe sasa Madam Asma, popote ulipo tafadhali naomba ufike hapa. Madam Asma. Yes, tupige makofi mengi safi. Tumepata agenda balance. Atakuja kutueleza namna njia za kuhifadhi passphrasing. Ni jambo la muhimu sana. Watu wengi wamekuwa wakilia kwa ajili ya maneno 24. Mtu atakwambia sijui yako wapi, lakini tumkaribishe madam hapa, dada yangu, kwa ajili ya kuja kutueleza wapi sehemu salama ambapo unaweza kuhifadhi maneno yako 24. Tafadhali karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu na pioneer wenzangu. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutufikisha siku yetu kubwa ya leo. Kwa majina naitwa Asma Saidi Suleiman, ni mkazi wa Makadara. Kama alivyoelezea kiongozi wenzangu, niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuongelea kipengele cha mada ya first phrase. First phrase. First phrase ni nini? First phrase ni mlolongo wa maneno aidha 12, 18 au 24 ya wallet yako. Maneno haya unayapata pale tu unapoanza ku create wallet yako. Kwa upande wetu wa mradi wetu wa Pi ni pale unapoanza kugenerate wallet yako ndio unayapata haya maneno 24. Maneno haya 24 unatakiwa uyatunze vizuri, kwa sababu maneno haya ni sawa sawa na ufunguo wa wallet yako, ni sawa sawa na ufunguo wa wallet yako. Ni sawa, kwa mfano tuseme una nyumba yako, una ufunguo wako wa nyumba. Utakapopoteza ufunguo wako wa nyumba, kwa maana hiyo mtu akiupata ule ufunguo wako wa nyumba ataweza kufungua nyumbani kwako na akaweza kuiba mali yako. Ni sawa sawa na huku utakapoyapoteza maneno yako 24 ya wallet, mtu akiyapata maneno yako 20 ya wallet atakuwa na uwezo wa kuingia kwenye akaunti yako ya wallet na akaweza kuhamisha fedha zako. First phrase itatusaidia nini? First phrase itatusaidia kuweza kurudisha wallet zetu ambazo zilipotea. Pia itaweza kutusaidia pengine umepoteza simu yako, kwa hiyo utaweza kurudisha wallet yako kwenye simu nyingine. First phrase, tunaweza kutumia first phrase kama kuingiza katika wallet zetu. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuwe na tahadhari katika kutunza maneno haya yetu 24 ili kuepuka kuja kupoteza Pi zetu, kwa sababu tuna kipindi tunachoelekea cha open mainnet, mambo haya yasije yakajitokeza. Watu wengi watakuja kuibiwa kutokana na kuyatupa au kuyaweka ovyo maneno yao 24 ya wallet. Kuna njia mbalimbali ambazo wizi wanatumia kuweza kuyafikia maneno yako 24 ya wallet, kwa sababu kwenye mfumo wenyewe wa blockchain wizi hawezi kuufikia kwa sababu mfumo wake una high security, ni immutability, hauwezi kudukuliwa. Kwa maana wao wanatafuta njia sasa hivi ya kuweza kuyafikia maneno yako 24 ya wallet. Njia ya kwanza nitaisema ni njia ya kwanza, we mwenyewe ukichukua ukiwa hujayahifadhi maneno yako vizuri na mtu akayaweza kuyachukua, ataweza kuhamisha pesa zako. Na hii unaweza ukaibiwa huku mwenyewe unajiona, kwa sababu atakapoyapata maneno yako 24 ya wallet, yeye atachokifanya ataenda kuyaingiza kwenye wallet nyingine kwenye simu yako. Baada ya kuingiza ataweza kufungua akaunti yako ya wallet na kuweza kuhamisha pesa zako. Na we mwenyewe hivi huku unajiona, kwa sababu wewe itakuletea ripoti kama umetransfer kiwango fulani cha pesa. Na kibaya zaidi, huwezi kumjua nani alokuibia pesa zako, kwa sababu kwenye mfumo wa blockchain wataalamu wanaofahamu blockchain Hakuna majina, hakuna registration ya majina, hakuna registration ya kitambulisho. Unapofungua wallet unapewa maneno yako basi. Kwa maana ukiibiwa huna sehemu ambayo ya kwenda kulalamika na wala huna sehemu ambayo utaweza kusema ni aweze kuyapata maneno 24. Pale pale tu wanapokupatia maneno yako 24, unatakiwa wewe uyatunze vizuri, kwa sababu huna sehemu nyingine utakayoenda kuyapata. Ni sawa sawa tofauti na mifumo hii yetu ya kibenki. Unapopoteza password kwenye benki, mazali kule kuna taarifa zako, unaweza ukapata password. Unapoibiwa kwa njia za kibenki, unaweza kwenda benki ukapeleka malalamiko yako. Lakini huku hii ni benki yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe unatakiwa wewe ndo utunze akaunti yako ya kidigitali. Kwa sababu tunasema mfumo wa blockchain ni mfumo wa decentralized. Kila kitu wewe ndo mmiliki. Kila unachokifanya katika mfumo wa blockchain ujue kama mimi ndo mmiliki. Kwa maana nitazitaja njia ambazo miongoni mwa njia ambazo wanatumia wizi sasa hivi kuweza kuyafikia maneno yako 24 ya wallet. Njia ya kwanza kama nilivyoitaja mwenyewe, ukiyaweka kiuzembe watu watayachukua, wataweza kuhamisha pesa zako. Na njia nyingine ni njia kutunza maneno 24 sehemu sio salama. Kwa mfano, kutunza kwenye simu, kutunza kwenye kompyuta. Hii sio salama kutunza maneno yako 24 ya wallet, kwa sababu utakapotunza kwenye simu mara nyingi tunatunza kwenye WhatsApp, kwenye Facebook na hata kwenye email tunatunza maneno 24. Haitakiwi kutunza mule maneno yako 24 ya wallet, kwa sababu zile application zote ni centralized application, application ambazo zinasimamiwa na watu. Utakapopeleka kule kuyatunza maneno yako 24 ya wallet, watu wataweza, wale wanosimamia wataweza kukuchukulia fedha zako. Si njia salama kutunza fedha zako kwenye mitandao ya kijamii na kwenye device yoyote ambayo wewe unotunza vitu vyako. Na njia nyingine ambazo wizi wanaweza kuyafikia maneno yako ni njia haya mambo ya sasa hivi tunapenda kutumiana linki. Tunapenda kutumiana linki kwenye magrupu. Linki nyingine ni scam. Kwa hiyo tusiwe tunaingiza malinki ovyo ovyo kwenye simu zetu, kwa sababu huwezi kujua hii kama ni linki hii sahihi na au linki hii sio sahihi, sio nzuri. Kwa hiyo utakapoingiza linki ni scam, wataweza kuenda kuhack maneno yako 24 ya wallet. Na pia kuna njia nyingine ambayo mimi rafiki yangu iliwahi kumtokezea. Yeye ana wallet yake, lakini anapotaka kutumia wallet yake anakuwa siku zote akitoka kutumia wallet yake anafuta, na akitaka kuingia kutumia wallet yake ana type yale maneno. Kilichomtokezea siku ambayo yeye anatumia ile wallet yake, aliona transfer ya pesa zake zote, akajiuliza kwa nini pesa zangu zimechukuliwa aina nyingi. Kuna nyingine zinatumia maneno 24 kama Pi, kama wallet ya Pi, na kuna nyingine zinatumia maneno 12, na kuna nyingine zinatumia maneno 18. Sasa yeye maneno yake alitunza kwenye kichwa chake, lakini still aliibiwa. Walichokifanya watu kwake, waliweza kuhack maneno yake kwenye keyboard yake, kwa sababu keyboard ina kawaida ya kuhifadhi maneno na save. Kwa hiyo alikuwa kila akitaka kuingia kwenye wallet yake ana type yale maneno. Kwa hiyo ile maneno ile wale wamehaki ile keyboard yake. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa njia ambayo wizi wanatumia kuweza kuyafikia yetu ya wallet. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na tahadhari sana katika utunzaji wa maneno 24 yetu ya wallet ambayo ni passphrase. Ni unaandika kwenye karatasi alafu unaenda kutunza sehemu nzuri, unajua huku mtu hawezi kuyapata maneno yangu 24. Lakini sasa nimeshuhudia watu ambao sasa hivi wanatunza maneno yao vizuri, wanaandika maneno vizuri, baadaye wanaenda kuyaprinti.
Wakisha kuya print wanatia lamination. Ni vizuri unaweka usalama zaidi ili pengine asije akapata maji, yasije akapata maji au yasije tuseme yakaja akatafunwa na panya, unaenda kuyazidi kuyaweka usalama zaidi. Lakini utakuwa na usalama gani yule print anokuprintia yale maneno? Utakuwa nayo uhakika gani kwamba hawezi kuja kuyachukua? Kwa hiyo mimi nasema sio, bado si njia salama. Unaepuka huku unapeleka huku. Kwa hiyo la muhimu, bora fanya mwenyewe print, andika kwa karatasi, kwenye karatasi yako, bora ukatie lamination. Lamination hana akili ya kwamba yeye pale ataweza kuyachukua maneno yako. Kwa sababu anakutilia lamination we mwenyewe unaona, lakini kwa njia ya kuprinti, kwa njia ya kwenda kupeleka kwenye kompyuta mtu akaprinti, si bado si njia salama. Tuwe na tahadhari, wana pioneer wenzangu, tuwe na tahadhari kipindi tunachoelekea, kipindi cha neema cha open minded. Kwa hiyo tuwe na tahadhari ili tusije tukapoteza Pi zetu. Ni muhimu kwetu sisi tujifunze. Unapojifunza utakuwa na uhakika wa unachokifanya. Utakapopata elimu ukajifunza, utakuwa una uhakika wa kile ambacho kitu unachokifanya. Vile vile lazima tubadilike, kwa sababu ulimwengu unapiga hatua, unatembea kwa spidi kweli. Kwa hiyo utakapobadilika na huku unajifunza, utaweza kujihadhari na kila kitu katika maisha yako. Na vile vile mazingira, tukubali kubadilika wenyewe kabla mazingira hayajatubadilisha. Kwa hayo machache naambia pioneer zangu, asanteni kwa kunisikiliza. Sasa kama hajui ndo hajui. La je, kama anajua na utajuaje kama anajua? Kwa sababu teknolojia sasa hivi hapa kwetu ishaanza kukua. Watu wengi washaanza kufahamu. Kwa hiyo wewe mwenyewe bora usibahatishe. Bora fanya anajua, najilinda asije akayapata maneno yangu 24. Sasa nitakuwa Ukisahau passphrase 24 zako manake ndo basi. Isha wale wa vijana ishakula kwako. Kwa sababu huna, nimesema huna sehemu nyingine pa kuyapata yale maneno. Wakikuletea mara moja pale pale uyatunze, uyahifadhi. Kwa hiyo utakapokuwa unaingia kwenye wallet yako kila wakati utakuwa unaandika maneno yako. Oh, sasa hivi hii unaingia kwa fingerprint na usaidia ile mambo ya kutype mara kwa mara. Kwa hiyo wewe ukiyapoteza maneno yako manake huna wa kuyapata, au hazijaingia pesa zako, unaweza ukatengeneza wallet nyingine. Na kama imeipesa tayari wallet yako ina pesa, manake utakuwa huna jinsi ya kuwapata, ndio ushapoteza.
Mimi naomba kidogo niweke sawa hapo. Hilo swala ni zuri na ni swala muhimu sana kwa sababu hizo kesi tayari zimeshatokezea watu wengi sana. Katika mining ya Pi tuna mine na pia kunafanyika migration ambazo zinafanyika kila baada ya muda. Initially kwa sote watu wengi sana wameshapata first migration. Kwa wale ambao tayari wamefanya KYC kwa muda mrefu, wamesha first migration imeshatokezea. It means kwamba kila mmoja duniani wallet anakuwa ni hii ni moja tu. Yaani wallet yako na yangu mimi haifanani. Wallet ya mtu aliyoko China na Japan haifanani. Yaani inakuwa ni single kwa kila mtu. Ni universal, yani so universal kwamba wallet ndio ndio hivyo hivyo. Kwa first migration inapotokezea, Pi zako zinahama, zinakuja direct katika Pi browser yako ambayo ndio wallet yako. Imetokezea sasa umeibiwa kule, kwa sababu kuna watu wengine sasa hivi wanakuwa na tamaa, unaweza ukaingia online ukakuta claim sijui Pi 314. Unaingia unakwenda, kumbe watu wanatengeneza website kwa ajili ya kuhack zile passphrase zako. Kwa unakuta watu wengine wameibiwa katika mfumo huo, watu wengine wamesahau kutokana na sababu tofauti tofauti. Lakini sasa ukipoteza passphrase zako ama ikatokezea umesahau na first migration imeshatokezea, I mean kwamba Pi zako zimeshahama zishakuja katika wallet yako ya Pi browser, ni vyema ukaenda ukabadilisha Ukagenerate new wallet, ukaenda ukabadilisha katika Pi browser, ukaconfirm. Baada ya kuconfirm for the second time migration ikija, neema ikianguka na wewe ikukute humo ndani. Kama hutofanya hivi, it means kwamba umebadilisha ile ile wallet yako ya mwanzo ambao scammers walokuibia, ukija tena mzigo na ule wanaondoka nao. Kwa kitu cha muhimu ni kwamba uhakikishe kwamba imekuja imetokezea mistake, una generate new wallet. Na kosa sio kosa, Swahili wanasema kosa ni kurudia kosa. Sasa wewe njoo ugenerate new wallet halafu ukute tena uclaim Pi 314 uende tena. Asante.
Asante sana. Baba, tumeelewana vizuri? Labda nijaribu kukuelewesha kwa sababu mimi ni mwalimu. Yes, nijaribu kukuelewesha. Umeenda process zote, checklist, umemaliza kila kitu, sio? Pi zikaama, si ndio? Pale balance ikaonyesha vizuri, sio? Alafu ghafla ukapoteza maneno 24, si ndio? Unaenda kwenye create new wallet, sawa? Una create new wallet, unapata tena maneno mengine mangapi? 24, sio? Utatoka hapo utaenda kwenye main checklist namba 3, utaconfirm maneno yale 24 mapya tena, alafu utaenda tena namba 6, si ndio? Utaconfirm maneno yale 24 yale mapya, kwa maana ya kwamba Pi zilizohama kwa mara ya kwanza umeshapoteza. Kwa hiyo migration ya pili itaingia kwenye wallet hii mpya ambayo umeconfirm. Ndio baba, asante. Okay, naona katika kipengele hiko kiongozi, kuna maswali mengi sana, kipengele cha wallet. Yes. Kwa hivyo nitoe dakika chache nimkaribishe kiongozi Abdalla hapo, nitoe dakika 15 tu kwa ajili ya kipengele hiko. Ya, 15 ni nyingi. Karibu sana.
Hello Pioneers. Hiki kipengele ni kweli ni kipengele muhimu sana kwa sababu ndipo hazina yetu ilipo. Unachohitajika, hakikisha maneno 24 wakati unayatengeneza au umeshayatengeneza, hakikisha una notebook nyumbani, aidha ni mbili au moja lakini hakikisha hiyo notebook moja haitoki nyumbani. Nyumbani tuna kawaida, tunakuwa na sehemu zetu tunatunza vitu vyetu, sijui kuna hati za nyumba, kuna kadi ya gari, kuna vitambulisho vya watoto vya kuzaliwa, sijui kuna hati ya ndoa, kuna nini. Hakikisha na notebook yako ambayo ina taarifa ya Pi Network nayo pia inakuwepo pale. Yale maneno mimi sikushauri. Sawa, mwalimu wangu hapa alikuja akasema, sijui ni yeye alisema au alikuwa anasikia watu wanakwenda stationary. Hakuna haja ya kwenda stationary kwa sababu dunia imebadilika. Niwaambie sasa hivi mtu akiona maneno 24 anajua hii ngoma ni Pi tu. Sijui mnanielewa? Akiona maneno 24 tu anajua hii ni Pi. Ndugu yangu alifika hapa akasema zamani walikuwa wanazungumzia is it scam or no, is it scam? Siku hizi hakuna anaulizia is it scam or no. Wanajua sasa hivi hii ni almasi, hii ni dhahabu. Chukua maneno 24 andike vizuri. Nakumbuka hapa kila mtu amepita darasa la kwanza. Yule mwalimu wa darasa la kwanza anavyoandika baba, mama. Sasa yale maneno na wewe nenda kaandike vile vile, andika herufi moja baada ya moja, usiongeze wala usipunguze. Ukishamaliza nenda kwenye wallet, ingiza tena wewe mwenyewe kama unavyoyasoma kutoka katika ile sehemu ambayo umeandika. Yakishafunguka basi futa yale maneno kama yako kwenye simu uliyakopi. Kwenye simu usiweke taarifa yoyote ya Pi. Hilo moja. La pili ambalo linawapa watu utata, Dar es Salaam mimi nina kesi nyingi. Mwingine amepoteza Pi 600. Jana juzi alikuja mmoja amepoteza Pi 200 sijui 40 na ngapi. Ni uzembe wa hali ya juu.
Ni uzembe wa hali ya juu. Kama ni kamanda pale, sijui angekupa sijui adhabu gani. Kwa discipline ninavyojua ya makamanda, huu ni uzembe wa hali ya juu. Kwa hiyo hakikisha kama zimeshapotea maneno huna, basi haraka sana create a new wallet. Nenda namba 3, badilisha kule, sijui kuna namba 6, badilisha, lakini namba 3 ni muhimu, badilisha pale pale. Ukishabadilisha fuata utaratibu tunakueleza. Tunza maneno. Huo ndio ufunguo wa maisha yako, ndio ufunguo wa Pi Network. Sijui mnanielewa ninachozungumza hapa.
Labda nisaidie kidogo. Inayoelezwa ni njia sahihi sana. Sasa mimi nawashauri njia ya kiusalama. Yale maneno yako 24, wewe ongeza mawili au moja, uwe na maneno 26 au 25 katika ile karatasi yako, lakini unajua yale mawili uliyoongeza sio. Hiyo inakuwa salama kwako, inakuwa salama kwa mwizi. Ye mwizi akiipata karatasi yako, make wezi wanaiba pale unapotoa nafasi. Ukinyima nafasi, make sasa hivi ukikopi yale 24 bado hiyo mali unaweka kopi 25, 26, lakini wewe mwenyewe unajua mawili sio.
Asante, asante. Jamani, mnamwona huyu ndio Kachero, huyu ndio Kachero. Si mmeelewa eh? Au ndugu yangu mwingine pale, yeye alifanyaje? Aliondoa moja yakawa 23. Sasa ole wako ile moja uliliondoa ulisahau. Haya, jengine labda niongezee hapo hapo, tunapeana hapo, tuna share. Jengine kwa wale ambao wanatumia simu, wanatumia fingerprint. Fingerprint nayo inasaidia, lakini wakati unatumia fingerprint pia vile vile yale maneno umefanyaje, umeyasave. Mtu ambaye anatumia fingerprint kwenye simu akienda kwenye account, akiingia mpaka kwenye wallet, kwanza akitumia fingerprint akiingia mpaka kwenye wallet, yale maneno yako ndani. Uende upande wa kulia kuna alama ya setting, ukibonyeza kwa ndani utayakuta yale maneno. Kwa hiyo inasaidia. Lakini fingerprint kama simu ikipotea kwenye simu nyingine huwezi ukatumia fingerprint. Fingerprint inatumika kwenye simu ile ambayo umejisajilia tu. Kikubwa na cha msingi na cha muhimu, tutumie hizo mbinu za kusevu maneno yetu manually. Manually ina maana katika njia ya kawaida, sio ya kidigito. Kwa sababu hao ndugu zetu wataalamu wale mahakazi, akibeba kama uelewi, simu yako yote iko kwenye dashboard yake pale kwenye kompyuta, anapekua neno moja baada ya moja, akikuta maneno 24 anajua huu mzigo, maneno 24 huu mzigo. Kwa hiyo kuna mtu labda ananyongeza swali hapo kabla sijamwachia MC.
Kwa jina naitwa Abdullah Osman. Swala langu ni kwamba huyu ambaye alipoteza wallet ya mwanzo, passphrase za mwanzo kapoteza, lakini imekwenda katengeneza wallet nyingine. Sasa akawa ana wallet mbili, wallet moja imechukua migration ya kwanza, lakini wallet ya pili ikaja ikachukua migration ya pili. Lakini kwa bahati miaka imepitika katika zunguka zunguka ndani, zile passphrase zilikuwemo ndani, lakini hakujua ziko pahala gani. Akaja akazipata. Je, atakuwa na possibility ya kutumia passphrase zote mbili kwa account moja?
Nikusikia. Ni swali zuri, ni swali zuri na wapo watu wa namna hiyo wengi tu. Unachohitajika kama umeipata passphrase yako ile ambayo ulikuwa umeipoteza, naomba unielewe hapo. Kama umepata maneno yako 24 yale uliyoyapoteza, lakini ukirudi kwenye akaunti yako hakuna tena uhamaji wa sarafu ya Pi kwenda kwenye wallet.
Wakati huo ulikuwa umeshatengeneza wallet mpya. Unachohitajika, yale maneno umeyapata na yana sarafu ndani yake. Rudi kwenye akaunti yako, nenda kapesti kwenye wallet, toka kwenye wallet nenda kapesti kwenye mainnet checklist namba ngapi? Namba 3. Ina maana utarudi na katika akaunti yako ambayo ina nini? Ina sarafu za Pi. Mmenielewa mpaka hapo? Hilo la kwanza. Mmenielewa mpaka hapo? Wanafunzi mmenielewa? Jamani, mi professional ni mwalimu, ila sasa hivi hapana, ni tajiri wa cryptocurrency, sio mwalimu tena. Lakini ni mwalimu pia vile vile kwa hii kazi ninaifanya. Kwa hiyo bado kazi yangu naitumia. La pili ni kwamba umetengeneza wallet mpya. Ile ya kwanza umeipoteza na ina Pi, lakini unashindwa kuingia, uka create mpya. Baada ya ku create nazo zikaama. Kwa hiyo ukawa na wallet mbili zina nini? Zina sarafu ya Pi. Unachohitajika, bakia na ile ile wallet yako ambayo ipo kule. Sawa? Hii ambayo mpya au ya zamani, utachagua mojawapo. Baada ya kuchagua mojawapo, tusubiri open mainnet. Ninaamini na ninadhani na ndivyo itakavyokuwa. Baada ya open mainnet, haya masharti haya ya kuhamisha sarafu kwa wingi chache, haya masharti yataondoka. Kwa maana hiyo, baada ya hapo utakuja kuzihamisha Pi zako kwenye wallet hii moja. Lakini kitendo hicho usifanye sasa hivi. Sasa hivi ukifanya uhamisho wa sarafu 1, 2, 3, na yule mwenzako ambaye umemhamishia au alokuhamishia na yeye kule anaonekana mara kwa mara sarafu 2, 3, 4, 5, 10, mtakwenda kufungiwa wote akaunti. Hivi nieleze au fikiria, hapa tulipo, mnaona kule tuna barter trade tunaona kufanya vile vitu vyote pale, hakuna, haviwezi kufikia hata sarafu hii. Vile vyote mnavyoviona mameza kule, hakuna vinavyofikia sarafu moja ya Pi. Sasa wewe umehamisha sarafu mbili, umeuziwa nini Tanzania au umenunua nini katika nchi ya Tanzania? Hebu jiulize wewe mwenyewe. Kwa hiyo hao watu ni wajanja, wataangalia mimi nimemhamishia Mshumbuzi Pi 5, lakini wakiangalia kwenye akaunti yangu nina tabia 5 3 2 zina mama, tayari wameshanitia hatiani. Mshumbuzi naye akiangaliwa kule anakuta amepokea 4 5 6 10, tayari tumeshafungiwa akaunti yetu. Anapokea zote zinatoka wapi? Na mimi nikiangalia historia yangu, kazi yangu pia ni kuhamisha. Kwa hiyo kufungiwa akaunti mlisubiri, na limeshaanza hilo zoezi, na hii ni dalili ya kuelekea open mainnet. Ukizungumza au ukiangalia kwenye white paper, wanasema mwishoni, kabla ya mradi kuzinduliwa, akaunti feki zote zitafanyaje? Zitakuwa bandi. Napozungumza bandi, ina maana zinafungwa kabisa. Miaka 100 uko wapi? Naona kuna swali la mwisho, kulikuwa na pili hapo, nimalizie. Sawa.
Mimi swali langu nauliza kwenye masuala ya niliwahi kufanya barter trade nikahamishia pesa zangu, ila kwenye masuala ya kamera kwenye kupiga picha ile ya mara ya kwanza ilikuja katika simu ikapiga, ikaja tena mara ya pili ikapiga, lakini mara ya tatu ikaja tena, muda wa kumaini ushafika. Kwa bahati nikaiondosha kuharakia kumaini, lakini sehemu mpaka hii leo haikuja tena. Nauliza, je, kwenye masuala ya kuchukua kamera na mimi nitakuwepo?
Aya, swala liveness jamani, mnaweza ukapata. Mimi nimeipata mara hii moja, sijaipata tena. Na kuna wengine hao ambao wanajisajili sasa hivi akaunti, KYC yao inafanana na liveness. Kwa maana gani? Ndio ile kulia kushoto, lakini si mwanzoni tulikuwa unapiga picha moja tu na kutabasamu umemaliza. Wakaleta liveness. Liveness maana yake wanataka watambue hii akaunti ni ya kwako. Si simu unayo, umeletewa hapo, na ndio maana unakupa muda mfupi tu, baada ya hapo wewe inapotea. Hujafanya mara ya kwanza, mara ya pili. Hivi kweli si uthibitisho kabisa kwamba huyu account sio kwake? Lakini sidhani kama wanaweza wakaenda wakafunga hizo akaunti au kuzizuia.
Wanajua Afrika kuna matatizo. Kisimu kina ramu mbili, kina GB sijui mbili. Unakuta huu mfumo wa Pi ni mkubwa. Huu ni mfumo unabeba mamilions ya pioneer ulimwenguni, mamilions ya makampuni ambayo yanafanya biashara. Ni mfumo mkubwa. Kwa hiyo kisimu kikiwa ni kidogo kinashindwa kupiga picha, kinashindwa kwa kukusanya data, matokeo yake unaishia njiani. Cha muhimu hapa ni kufa kupona. Niwahakikishie huu mradi ni wa uhakika na tunakwenda, watu wa mjini wanasema ni kutoboa. Tunakwenda kutoboa. Sasa wewe simu haiendi Liveness, nenda kakope simu ili mambo yako yaende kuwa sawa. Hivi uje kukosa billions ya pesa kwa ajili ya simu ya 300,000 200,000, nenda kakope. Sio kwa ubaya, unakwenda kukopa, uko kwenye mapambano kuhakikisha unakwenda kufaidika na huu mradi. Sijui tunaelewana hapo? Kwa hiyo Liveness inakwenda kugundua watu ambao wana akaunti feki. Na leo hii kama wewe unajua una akaunti mbili zimetumia majina yako, zimetumia simu yako, na ukawa mjanja unapiga huku Liveness huku unapiga KYC, wewe moja, kafute moja, kaidelete kabisa, la sivyo zitakwenda kufungwa zote. Hawa jamaa wako serious, wako serious na wako serious, wanajua kwa sababu hiki kitu kina thamani kubwa na kinakwenda kubadilisha maisha ya watu. Bakia na akaunti moja. Lakini nisisahau nimalizie, narudia, Barter Trade iliyopita nilisema hivi, kawafungulieni watoto akaunti. Watu wengi hawaelewi hii dhana, kwa nini nazungumza, mtakuja kuielewa baadaye. Kafungulieni watoto, na watoto 10 umeshindwa kununua simu 10, basi angalau hata watoto wawili wapendelee, chagua wawili wafungulie akaunti, ni halali. Juzi Madam Raima ana mtoto wake tajiri tayari, mtoto bado mdogo lakini tajiri. Hebu tumpigieni makofi. Mtoto kaletewa KYC, ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi mjukuu? Mjukuu ana miaka 6. Hiyo akaunti miaka 12 ijayo, ile akaunti ndio inakuja kuwa matured, ndio itakwenda kutumika miaka 12 ijayo. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufika. Sasa akifika miaka 12, yule mtoto ndo analetewa KYC, kwa sababu miaka 18 tayari analetewa KYC, anafanya, anamiliki utajiri akiwa na miaka 18. Mimi na wewe tumesoma kwa shida, tumekulia kwenye umaskini, tunakuja kupata utajiri uzeeni kabisa. Mtoto mdogo anapata utajiri. Kawafungulieni watoto akaunti. Haya maneno nazungumza, mtakuja kunikumbuka kwa wale ambao wamewacha. Tafuta hata simu mbili tatu wafungulie. Mimi watoto wangu wote wana akaunti. Mmoja ana miaka 2, nikimwangalia akasema the richest kid. Mtoto anakwenda kuwa tayari. Useme bado mdogo. Mmoja anamaliza form 4, ana akaunti sasa hivi inapai kama 40 na kitu. Yule nimemwambia hii hapa ndio hazina yako, utakwenda kusoma chuo unachokitaji ulimwenguni, utakwenda kusoma popote ulimwenguni kwa kutumia huu mradi wa Pi. Naomba tupigie makofi mradi wetu jamani. Wafungulieni watoto akaunti, manake nina mambo mengi nikizungumza MC na muda wake unakwenda. Asanteni sana.
Asante sana, tumpigie makofi mengi tafadhali. Sasa tutakuwa tuna muda wa mapumziko ya nusu saa. Muda huo utatoka na kwenda kutafuta viongozi wakupe msaada. Pai mane mane pai. Pai mane mane pai.